Isiolo ambapo baraza la makanisa NCCK, bodi ya maaskofu wa kanisa Katoliki na viongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Isiolo wamesema kuwa wagombea viti mbalimbali kaunti hiyo watalazimika kutia sahihi mkataba wa amani. Viongozi hao wa kidini wanawarai wanasiasa kuendesha kampeni za amani, huku wakisema wale ambao watasusia kutia sahihi mkataba watakuwa wameonyesha wazi kuwa hawana nia ya kudumisha amani. Viongozi hao wanasema wananchi walihusishwa kwenye mchakato huo. Kaunti hiyo ni mojawapo ya kaunti zilizoratibiwa na tume NCIC kama ambazo zinaweza kukabiliwa na ghasia wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
We have come up with a manifesto development that has already been done and that will be shared with political leaders and peoples who matter in Isiolo County. That one we have planned to have that accountability forum on that 1st of May 2022.
The commitment ambayo tutawapea wasaini, we shall do it in public. We shall do it in public, and what is in public itakuwa kwa mikono yenu ninyi watu ya press. Mtaona ni nani ambao wana sign, mtaona ni nani wanakataa. Wakishakataa, tutawashia wananchi.
Na wakati ni huu. Kuna watoto walimba nikiwa mdogo, wakasema wale waliolala usingizi mnono, jogoo wamewika, uzembe weka chini, ujenge nchi yako. Sasa sisi kama SUPKEM, kama KCCB, kama NCCK na viongozi wa community hii, jogoo wamewika na tukaona kuna jambo. Na kama tumeona kuna jambo, sisi ndio wawakilishi na representatives wa watu wetu.
Kama mavijana tunafaa kuwa kipaumbele katika maisha yetu. Sisi ndio tunatumika vibaya kwa kila pahali, kama ni violence, sisi ndio lazima tuitwe. So mimi kwanza ile message kubwa niko nayo ni kwa mavijana, nasema tusitumike kwa vitu rahisi, tusiende tu kuingia kwa vitu hatuelewi.